Uzi wake mpya wa mnyama rangi nyekundu. Ana shida meneja huyu na namna ambavyo mambo jinsi alivyo. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba bwana shwari. Mambo mazuri.
Shwari vipi? Mambo mazuri.
Mambo kabisa. Basi sauti imekaa vizuri sasa.
Mambo mazuri. Ah, iko sawa sawa.
Ah, sasa hivi mambo mazuri. Watu wakasema mlete mzungu.
Iko sawa sawa. Mlete mzungu, mlete Kibu, lete ngao ya hisani.
Ana balaa huyo.
Ah, na hatari huyo. Anajua mpira.
Hebu tuambie neno kwa mashabiki wa Simba kuelekea leo.
Ya, kwanza na washukuru na kuwapongeza wale wote ambao wamejitokeza. Nafahamu bado kuna changamoto ya jezi, lakini bado watu wamezingatia muhimu ni kufika uwanjani. Wamekuja Benjamin Mkapa, na sisi tunawaahidi tu ya kwamba yamebaki masaa machache kuendelea kuja kufurahi, na tunaamini kabisa kwa kile ambacho tumejiandaa nacho, kwa ubora ambao tuko nao, tunaamini ya kwamba hii leo ifikapo majira ya saa 3 kamili hivi usiku, mashabiki wa Simba watakuwa ndio mashabiki wenye furaha, na tunaamini kabisa ngao inarejea nyumbani kwao.
Mashabiki wa Young Africans wanadai kwamba mzungu leo hataweza kustahimili pressure ya dabi. Vipi, unawaambiaje, mnamleta?
Mzungu ameshacheza mechi kubwa, dabi kubwa. Unajua sisi hatujasajili wachezaji kutoka shamba, tumewasajili wachezaji ambao tayari wana experience, tayari wana uzoefu na mechi kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo hakuna ambaye hii leo anakwenda kushangaa dabi, hakuna hii leo anayekwenda kushangaa wingi wa watu, wanakwenda kushine leo. Ndo tamuona mzungu halisi, tamuona Okwa halisi, tamuona Okra mwenyewe, tamuona Sako halisi. Kwa hiyo leo ni siku yetu wana Simba kufurahi.
Bwana
Tulishuhudia kikao kizito jana cha Rais wa heshima Mo Dewji na wachezaji. Vipi asubuhi ya leo ukiwatazama wachezaji toka wamepata breakfast mchana?
Ni kawaida ya Rais wa heshima Mohamed Dewji, tunapoelekea kwenye jambo kubwa lazima afanye kikao na wachezaji kuwaambia maana halisi ya kile kitu ambacho tunakiendea kesho. Kwa hiyo jana amekutana nao kuambia maana halisi ya hii mechi. Mechi ya leo sio mechi sisi kwa Simba, ni mechi ambayo inabeba mustakabali wetu kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Ni mechi ambao unakwenda kubeba tabasamu la mashabiki wa Simba. Nyote mnafahamu ya kwamba tulimaliza ligi vibaya tukiwa hatujapata hata kombe moja la hapa Tanzania bara. Kwa hiyo tunaianza safari kwa lengo la kuwapa matumaini, kuwapa furaha mashabiki wetu, na tunaamini mechi ya leo inakwenda kutufanya mashabiki wa Simba tuanze kufurahi kuanzia sasa mpaka mwisho wa msimu insha Allah.
Ahmed, ni kweli kwamba mchezo wa leo unaenda kutoa tathmini ya kocha, kama akienda kupoteza anakalia kutikavu?
No, haiwezekani, tutakuwa ni vichaa. Yaani utoke pre-season ucheze mechi ya kwanza ya kirafiki kwenye Simba Day, alafu mechi ya kwanza ya mashindano umpe mwalimu mtihani, haiwezekani. Simba hivyo ya wehu haipo. Nachoamini ni kwamba huu ni mwanzo, ni mwanzo wa mwalimu kupata muda zaidi wa kutengeneza timu yake. Kwa hiyo wala hakuna hiyo pressure ya kusema ndio mechi ya kwanza, wala sisi tunaangalia ni mechi ya kimashindano na tutampa support yote mwalimu aweze kushinda, tufurahi wana Simba.
Nani aleta furaha leo? Unatamani nani aleta furaha upande wa
Yeyote tu atakayepata nafasi alete furaha. Kibudi ameweka salama, yuko vizuri, ana uwezo mkubwa wa kutupa furaha. Pape Sakho Osman, Peter Banda Peter, Okra yuko sawa sawa. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi Simba hii leo anakwenda kutufanya tucheke.
Bwana Ahmed, hapana shaka mechi kama hizi kwa umezoea kuwe na ushindani walau kwenye vitengo vya habari, lakini upande wa pili hawana msemaji mpaka hivi sasa. Kwako inakupa tathmini gani hasa baada ya mechi unatamani kuwe na micharuano hiyo?
Sio shida zangu, wao hawana msemaji, hainihusu.
Na pia tumeona Simba imekuwa timu ya kwanza kutoka East Africa kushiriki Super Cup Africa, so unalizungumziaje hilo?
Sisi hata kama itakuja World Cup tutashiriki tu, ndio maisha ambayo tumejiandaa kwenda nayo huku. Achana na Super League, hata ije World Cup tutakwenda huko kushiriki, ndio mambo yetu hayo.
Ahmed, niweke sawa hili hapa. Mkutano wa Arusha ambao umefanyika uliandaliwa na shirikisho la Afrika CAF, wapinzani wenu Yanga walilalamika kutokualikwa, na wewe ulikuwepo miongoni mwa wasemaji ambao nikasema ni msemaji mmoja tu kutoka katika ligi kuu ya Tanzania, ulikuwepo ni wewe tu. Kuna lipi la kuambia vilabu vingine na hata Yanga ambao walikuwa wakilalamika kwamba hawakualikwa?
Waaliko wanajulikana. Yote kwa yote ni kwamba sijui kama malalamika, kwa sababu mwisho wa siku hawezi kutulalamikia sisi, haituhusu, ni shida zao. Lakini unapopata fursa ya kushiriki mkutano kama ule, ni vizuri ukaenda hata kubung'aa bung'aa tu kwa ajili ya kujifunza kitu. Usikubali kukaa nyuma nyuma, usikubali kukaa nyumbani. Kuna wakati fursa inakuita na kuna wakati unaiita fursa. Mimi binafsi Niliita fursa, niliomba, niliapply, nikapata nafasi. Kwa hiyo wakati mwingine usisubiri tu kukaa na kuambiwa fanya hiki, pambana mwenyewe, omba, fanya vile, ili mradi tu upate nafasi ya kwenda kujifunza zaidi.
Shukrani.
Tunashukuru sana.